Even if the afflictions of the Lord of Abraham were many, the Lord delivered Abraham. Praise the name of the Lord. Sisi najua hata hatujafika hiyo kiwango ya Abraham. Praise the name of the Lord. If you read the whole story of Abraham, utaona ile mateso ambayo huo mtu wa Mungu alipitia. Lakini aliweka imani yake katika Bwana kwa sababu alijua that the path of the just shineth brighter more and more. Hallelujah. So usikuwe na shaka unapopita katika magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona number two, we can see, first we've seen Abraham. We can see someone that hata hatujawahi, hata ukikaa hivyo ukijaribu kufikiria unaona ni kama Mungu hapo alikosea. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaangalia Ayubu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Job was a righteous man. Praise the name of the Lord. Na vile Job alikuwa anakaa, hata mbingu ilikuwa inajua Job ni wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na lakini hiyo haikumzuilia akapitia magumu katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa ya kwamba shetani alienda akauliza Mungu, ni Mungu unataka nijaribu mtumishi wako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama we ni mwenye haki, usishtuke ukipata ya kwamba ni shetani ameomba ruhusa akutese, akitaka kupima wokovu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utafanya nini? Wengi wakiteswa saa hii, eh? Wakikwazwa wanatoroka hiyo kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wengi wakihukumiwa wanatoroka, wengi wakitusiwa wanatoka katika hiyo njia. Lakini tunaona Ayubu hata alipoambiwa na mke wake, umtusi huyu Mungu na uweze kuishi, alimwambia that I will worship the Lord even in my days of trouble. Praise the name of the Lord. Are you still worshiping God? Hallelujah. And at the end of the story of Job, we see that Job had more, double the graces that he had there before. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So even if as a church we are persecuted, even if as a church we are going through days of trouble, tujue ya kwamba tutakuwa na neema mingi hapo hapo nyuma. Praise the name of the Lord. The Bible says that the latter glory, the latter house shall have glory than the former. Praise the name of the Lord. If you see even in the Acts of Apostles, praise the name of the Lord. I'm speaking about watu ambayo katika Biblia walipitia katika magumu. Tunaona mtu kama Paulo na Sila walihukumiwa hata kwa sababu ya kuhubiri Injili. Sisi hata hatujahukumiwa bado. Ona gutire mundu ukunyururagia ukite kanitha. Bwana Yesu apewe sifa. And those people, Biblia inasema ya kwamba waliomba hata katika gereza. Hallelujah. Are we together, church? Can you tell me an amen? Tuko pamoja? Paulo na Sila waliporushwa katika gereza, hawakuanza kuuliza Mungu ulikuwa wapi na venye nimekuita. Hallelujah. But they worshipped God. They praised the Lord until the shackles of the prison fell down. Hallelujah. Sijui kama unamsifu Mungu katika hiyo gereza, unahisi uko katika hiyo gereza. I don't know if you are worshiping God in that prison you feel your life is. Hallelujah. Ama ni mimi tu nasikia niko afflicted. Hallelujah. Ama ni mimi tu nasikia kuna jambo fulani ngumu ninapitia katika maisha yangu ya wokovu. Eh? Unajua hata, let me tell you. Oh Jesus. Oh God, oh God. Oh, Jesus, Jesus. Fill this place. You know, I feel in this path, we need people ambao wamekata kauli ya kufuata utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
The devil ako katika kazi. But praise the name of the Lord. Yesu akamwambia Simoni Petro, na shetani amekutafuta akakupepete kama ngano, lakini nimekuombea. Ni kwa nini Petero aliombewa? Praise the name of the Lord. Because he was the rock of the church. Praise the name of the Lord. So our victory, we should know that our victory is in the basis of our righteousness and of the victory of Jesus on the cross. Praise the name of the Lord. Hatujafika kiwango cha Peter. Ukisoma vitabu, kuna vitabu mingi, hata if you Google, ukigoogle kwa simu yako, utaona wale watu ambao walitumika kueneza hii injili tunayofurahia siku ya leo. Wengine hata walikuwa wanasulubishwa upside down. Wengine wanachemushwa na, ni nani alichemushwa na nyungu? Ni Petero. Alichemushwa na nyungu. Praise the name of the Lord. Those people passed through afflictions, but God delivered them all. And their names are in the book of life. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So, what are we going to do when we are afflicted? Praise the name of the Lord. Sahi tunapitia mateso. Tufanye nini? You know, that is what most of us don't know. Hallelujah. Hatujui hii ugumu nayopitia, hii kukosa pesa nayopitia, hii kukosa amani nayopitia, hii kukosa kazi nayopitia, nitafanya nini? Praise the name of the Lord. And God is so great and so good because he has given us the keys in his book. Praise the name of the Lord. So the first thing is we should be righteous. Praise the name of the Lord. Wewe kuwa, be the victim, not the victimizer. Praise the name of the Lord. Kuwa wewe ni wewe umeonewa, si wewe umeoneana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kazi si wewe ulienda ukakuwa umeiba ukafutwa. Praise the name of the Lord. Kuwa ni mdosi. Let it be like of Abraham. I've told you that Abraham, it was a battle of altars. Sababu Abraham alikataa kufuata huu Mungu na alikuwa Mungu wa fertility, akamcurse na infertility. Akasahau ya kwamba ule mtu amefuatwa na Abraham, he is the Lord of God. Huyo ndiye akarudi kupatia Abraham fertility. Praise the name of the Lord. So wewe kuwa wewe Mama Nyambu, kila siku ni wewe unaenda unafungua kibanda, ni customer akuji. But God, because he blesses the work of our hands, he will bless you even before kukue usiku. Praise the name of the Lord. The Bible says that follow after the kingdom of God. Seek first the kingdom of God, and all the other things shall be added unto you. Praise the name of the Lord. Amen. Umeamka asubuhi, umefanya vile kingdom of God inasema. Kingdom of God inasema uamuke ufanye kazi. Hata inasema ati kigota gitikari. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kuwa you are going to work, ni kazi upati. Because the path of the just shineth brighter more and more. God will shine that path. Ukienda tu hivyo ukitafuta hiyo kazi. Praise the name of the Lord. So, 5 keys that will help you turn afflictions into victory. What are you going to do now? You are afflicted. Hallelujah. Look unto Jesus. Hallelujah. Oh, to Jesus I surrender. All to him I freely give. I will ever, ever trust you. Oh, I surrender.
As you are ready to surrender your troubles unto the Lord, He will turn that affliction to victory.
Oh, yes.
Hallelujah.
Aha.
Kama uko tayari kupeana hiyo jambo kwa Yesu. Praise the name of the Lord.
Oh, yes.
Oh God. The word in the book of Psalms 123, it says that, oh Jesus, blessed be the name of the Father. Psalms 123. It says that, unto thee lift I up my eyes, O thou dwellest in the heavens. Hallelujah. As long as you will recognize that there is a God who is looking after your affairs, you are going to see victory.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
As long as utaweza kujua kuna Mungu ambaye aliniumba, ambaye anaweza kushughulikia maisha yangu, utaweza kuona ukombozi.
Aha.
Hallelujah. That thing has helped me recently. Praise the name of the Lord. Whenever I feel I'm at the back, I tell God, now I can't. Take over, Jesus. Hallelujah. The book also, the Bible in the book of Psalms 121, it says that I will lift up my eyes unto the hills, from where my help comes. My help cometh from the Lord, which made the heaven and the earth. Praise the name of the Lord. Hallelujah. As long as you are ready to direct your focus. Hiyo kitu inakusumbua. You direct your focus not on the battle, but direct your focus onto the one who is having the victory. Hallelujah. Do not focus yourself on the battle. Focus yourself on the victory that is in that battle.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, am I speaking to somebody?
Yes.
Focus yourself on the victory that is found in that battle.
Amen.
Look unto the glory that will come out of that battle. Yes, I have been having trouble, but look unto what God is wanting to achieve with that battle.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Know that there is something that God wants to achieve with that pain that you are passing through.
Yes.
Hallelujah. Know there is a glory
Hey.
in that disgrace. Hallelujah. Jua kuna kitu Mungu anataka akajitukuze naye. Because it's God. Now, focus on that God.
Amen.
Hallelujah. So when ati unapitia mambo magumu, unakosa hadi kutumikia Mungu. You are drawing to the battle. You are focusing now to the battle. You are not focusing to the owner of the battle. Hallelujah. Now your husband cannot even talk to you, so you cannot even come to church. Know that you are focusing yourself on the battle. The book of Psalms says that he teacheth my hands how to war. So if you know that God teaches your hand how to war, why are you going to the war? Hallelujah. Go to the one, go to the teacher of the war. Hallelujah. Enda kwa ambaye atafunza mikono yako kupigana hizo vita. Hallelujah. Come on, celebrate Jesus. Amen. Jua kuna Mungu ambaye anafunza mikono yako. Niwe ũtũbundithagia moko maitũ kũrũa mbara. Niwe ũtuonagia ũrĩa tũgũikia mũguĩ. Hallelujah.
Amen.
I don't know if it's Paul. Aliambia Mungu ati unyonia gũikia mĩguĩ. Hallelujah. Help me, Lord, how to focus my arrows. So if you are there, you are focusing on your affliction. Focus on the owner of the battle. I've told you, he is the father of the spirit. He is the Lord of the Lords. Kwa hivyo hakuna silaha ambayo inaweza ikatumwa kama Mungu hajairuhusu. Hallelujah.
Oh, Jesus. Depend and rely completely on the Lord. Amen. So many times mimi nakuwa sina namna. Tunakuwa hata kwa nyumba yangu hatuna namna. But when I took the act, nilipochukulia hiyo kitu ya kusema ya kwamba wewe ni wewe uliniumba. The Bible says in the book of Matthew, I'm just saying because sitaki tukadwell so much because I have 5 points to say. Ati hata wanyama hawajui ambacho watakula asubuhi. Na wewe uko hapo hadi huwezi kuja kanisa, hadi huwezi tumikia Bwana sababu hauna unga kwa ndoo. Praise the name of the Lord. Unajua kuna mtu, si ni ukweli Mama Nyambura cheka. Kore mundu, kore mutumia, you know today is Women's Sunday. Kore mutumia atare na tukuo twa kubanga ũguo Sunday cigana ũna. Rĩu agabanga ndegũka kanitha. Praise the name of the Lord. You don't have even hata una ati nywele hujaenda salon. Sasa you cannot even serve God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And even the Bible says that even King Solomon angepata ile urembo inakuanga na maua. Na hiyo maua hata ijuangi hata kesho kama ndio itachipuka. And if you are there ati una pesa ya salon, so ati hey, pastor, hey, mtumishi, kwani hujakuja kanisa? Najua nilikuwa niko na mambo mingi, hata nywele sijatengeneza. Praise the name of the Lord. Funga, ndio hata tumko na vitambaa siku hizi. Funga kitambaa kucha. Because you are not relying on your battle. You are relying on the owner of the battle. Because here is where you get your answers. Because here is where the Lord is. And we have said that the affliction of men are many, but God delivereth them all. So where will you find that God if not here in the altar? Hallelujah. Number 2, commit unto prayers. Hallelujah. Ooh. I will read in the book of James chapter 5, number 13. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry. Take it to the Lord in prayer. Ona tũkĩmatha guothe, tuona ũngĩ ta ũyũ. Aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga, no Jesũ ndangĩtĩkĩra gũtũte nginya tene. As long as you commit unto prayers. Oh God. Jesus is the friend that you need in your trouble. Praise the name of the Lord.
Oh, in the book of James chapter 5, chapter 13. Oh, Jesus. I say, is among you afflicted? Are we together in the book of James 5:13? Is any among you afflicted? Let him pray. Jesus. So, hauwezi ukanyamaza. You expect God to know that you're afflicted. Call upon the name of the Lord and be saved. You call upon the name of the Lord and you will be saved. Praise the name of the Lord. Whatever you're passing through, scholar, call upon the name of the Lord. Commit yourself unto prayer. Is any of you afflicted? Let him pray. Wake up at midnight. Take up the armor of God. Go to the battle. Tell God, I come unto you, God. I am afflicted. My work, my home is in trouble. Oh, Shabadayande. Oh, my marriage is in trouble, God. Hallelujah. Ambia Mungu, watoto wangu wananisumbua. Hallelujah. Ambia Mungu. Praise the name of the Lord. The book of Philippians, is it 4:6 or 6:4? I don't know. Says that do not be anxious, but in everything, through prayers and supplications, let your request be made known unto God. So, usikue ati uko na anxiety, ati hiyo kitu itaenda through. Through prayers and supplication, tell God, nataka hiki. I want my marriage to work. Tell God, I want my business to grow. Tell God, I want to have money. I cannot stay like a fatherless child. And you are my father. And I'm a heir to your kingdom. And you have 1,000 cattle in the hills. I want one cattle, Lord. Commit unto prayer. Jesus. Ita Mungu. Mwambie nataka hii. Oh God. Yesu akauliza wanafunzi wake, kama mtoto anaitisha baba yake mkate na apewi nyoka, wewe je uliye na baba aliye juu mbinguni? It's your work. Commit yourself to prayers. Let me tell you something. Jesus. It takes hunger and passion and recognition or acknowledging that there is a God who can help you. As long as hujatambua huo Mungu anaweza akakusaidia, hawezi omba. Are we together? As long as you are not recognizing that you cannot do this thing on your own, as long as as a church we recognize we cannot fill this church by our strength, we need to commit unto the Father. Hatuwezi tukaombea kanisa ijae. Praise the name of the Lord. As long as tunajua pesa yetu haiwezi ikatuweka Nairobi, hauwezi ukaomba asubuhi na unajua tu utaenda ununue vitu na uuze, utaenda tu kazi na mwisho wa mwezi upate pesa. You cannot recognize as long as you don't have that passion, that acknowledgement that there is a God above that rules after my affairs. You cannot look for God. Kama umeshiba, huwezi tafuta Mungu. If you're full of yourself in life, you cannot look for God. Hallelujah. So, eri farife, get out of your comfort zone. Sometimes me, myself, and I struggle to get out of that zone. Get out of that comfort zone. Go, get out of that beautiful bed and speak to the Lord. Eka hiyo alarm. Amka saa 9, leka bayandede, elika balakobeladia.
Amuka. Angusha hiyo madhabahu. The Bible says that submit yourself to the Lord. Resist the devil and he will flee from you. Praise the name of the Lord. So commit your affliction to the Lord. Hallelujah. Nina, am I saying something? Are we together? Ama unajua, ama naongea tu, unajua, eh? Are we getting something? Am I helping you? Oh God. The other point is speak a word. Ama speak unto that situation. Usiangalie tu your situation, inene. Oh Jesus. In the book of Proverbs. Faith, hebu nitafutiange hizo vitu nikisema. Hata zingine zinakuja tu in my spirit, so I sikuwa nimeziresearch. And we are church of the spirit, so we should go after the spirit. I don't know where in the book of Proverbs says that we have the power of, is it 18 something? We have the power in our tongue. The tongue has power. Of the power of life and death lies in our tongue. Iko Proverb what? Hallelujah. Speak to that situation ambayo unapitia. The power of life and death is in our tongue. Hallelujah. Jesus. Ooh. Yesu, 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 naliita jina lako, nami niwe salama. Naliita jina lako, nami niwe salama. Oh, salama, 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 naliita jina lako, nami. I can feel there is a spirit of music in this altar. There is an open heaven in this altar. There is a portal that is downloading things in this altar. Only an insensitive Christian will lock up his spirit. Have you found it? Proverbs? Amen. What are you choosing? Oh God. Speak a word. There is a dream niliona. Nikasikia Bishop. Nikajua what the Holy Spirit was telling me. Because sometimes when you see those figures in the dream, it's the Holy Spirit. That it's me who is a fool, nikinyamazia hiyo situation inanifinyilia. Hallelujah. So usinyamaze ukiteseka, Mama Nyambu. You have the power of life and death in your tongue. The Bible in the book of Revelation says that we have been made priests and gods of our lives. Sisi ni miungu ya maisha yetu. So si lazima ukuje uambie pastor ambayo unapitia. Speak. You can speak a word.
Hallelujah. If you have faith, you can tell this mountain, go, na iende. Hallelujah. So just speak a word about that situation. Usinyamaze uangalie hiyo situation inakufinyilia. Iambie iende. Resist that situation. Huh? Mere nĩ ndarega gũikara ndĩ broke. Hata mimi niliambia Mungu, I have refused to stay broke. I want money. I want finance. I want to be the head. The Bible says that we have dominion. We have the power over all. The book of Luke 10:19 says that I have power over all power of the enemy. So there is no power of the enemy. There is no power of generational curse that can come near my life. Hallelujah. Me and my children, we are for signs and wonders. Hallelujah. Do not be silent. And I will never. Hey, Lydia, sijui kwa nini una kipaza sauti. Hallelujah. And I will not be silent. I will not be silent. I know that there is more that is found in the Lord. I will not be silent and see my family suffer. Amuka, inuka kama mama. Hallelujah. Wake up like a travailing woman. Arise and shine, for the glory of the Lord is here. In the book of Isaiah 60, inasema, arise, for the glory of God is here. As a woman, arise. Travail as a travailing woman. Inuka, zalisha hayo maono ya familia yako. We as women, I told you the other day that we have been given dominion over all power of the enemy. Our seed and the seed of the serpent, we have been given that dominion to hit that head. Inuka uue hiyo nyoka inayokandamiza watu wako. Hallelujah. Arise, you are women of valor. You are women of greatness. Ati, hey, sometimes ndungata ĩno ĩthĩnĩkaga ĩkauma mũrango ĩkuĩte ngoro, na niĩ ngacoka chemba ngera Ngai ndũgaconorithie ndungata yaku. Women, stand in the gap. Do not watch your husband suffer. Sometimes even I feel like I have failed when I see him suffer. Hallelujah. Naonanga ni mimi sijaomba. Hallelujah. Usikae tu hapo unasikia bwana wako anakwambia, oh, biashara yangu inafanya hivi, inaenda. Rudi. Enter into that chamber. Hallelujah. Kuwa na mahali ambao unaendanga unajifix. Eh? Unaambia have that prayer because now hatuna hizo prayer rooms. Kuwa hata kama ni kwa hiyo kasingo, kuwa na kama mahali umetengeneza, hata kama ni katikati ya Nigeria bags hapo. Kuwa na mahali ambao unaendanga unajificha skola, unaitia Mungu hapo. Prepare that altar for the Lord. When there is trouble, go and speak to that trouble. Hallelujah. Kuwa na mahali ambao una korona haria kiũngano-inĩ haria kĩhinga gĩaku kĩhĩagĩra na Ngai. Praise the name of the Lord. Have that place that you download, that you tell God, now, no, I have refused to be stay like this. Oh. Na Mungu akaambia wana wa Israeli, and you shall not be called desolate. You shall be called Beulah. Tell God, I have refused to be desolate. Nimekataa kukaa bila hivi tu. Hallelujah. Itania hata madhabahu ya Bwana. You know something. Where your heart is, is where your treasure is. So if your heart is in this altar, sumbuka na hiyo kiti ambayo Faith unaweka kesho. Unaona hiyo kiti unawekanga tu back. Ikusumbue usiku uamuke. Uende katika mahali umetengeneza altari. Uambie Mungu, hiyo situation iko katika madhabahu ambayo inanitia nguvu.
Nimeiongelea uhai. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Speak unto that situation you are going through. Praise the name of the Lord. In the book of Joel 3:10. Oh God. Inasema, oh God. Oh God. Hebu nisomee na Kiswahili, Faith. Joel 3:10. Oh, yeah. Joel 3:10. Yes. Praise the name of the Lord. Let the weak say, I am strong. Hallelujah. Let the poor say what? So, do not focus on that situation. Iambie, I am strong. I may be poor now, but I am rich. We may be few, but there is a God of Reuben that sends his prophet and says, let Reuben have not few men. Hallelujah. Let your men not be few. Even if we are few now, there is that God. Hallelujah. So, let us say we are not few. And from today, let us not be saying we are few, because we are many. Because we have a God that changes that affliction. You know, the Bible, the Holy Spirit has downloaded that thing in my spirit, that Reuben was afflicted. Reuben was afflicted kwa sababu aliambiwa utakuwa kama maji yasiyo na utulivu. Lakini kuna Mungu ambaye alituma Musa akaambia Reuben, na uishi na watu wako wasiwe wachache. Hallelujah. So no matter the affliction, speak unto that situation. Oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Number 4, tafuta msaada. Hallelujah. Tafuta msaada kwa mtumishi wa Mungu. No. Tafuta msaada kwa watu ambao mko wa familia moja. Praise the name of the Lord. Seek help from those people that you are of the same family. And when I say the same family, I mean believers. Kingdom family. Simaanishi sister zako na brother zako na mama. Namaanisha watu ambao mko kwa familia moja. Sasa kama watu, sasa sisi saa hapa venye tuko. Because when you're in the same family of believing, you will have the same understanding. Unajua, unaweza ukaelezea mtu hajaokoka shida zako. Kwanza ataanza kukujudge. Praise the name of the Lord. Ati he, unajua mimi mzee wangu ananichapa. Sasa kwanza atashindwa, sasa na umeokoka. Praise the name of the Lord. Ati sasa sina pesa. Na venye unajifanyanga hapa ukivaa heels hapa ukienda hivi na nguo ina shine shine na huna pesa, ati unalala njaa. Praise the name of the Lord. But when you seek comfort from someone ambayo mko wa roho moja, ukimwambia niko na kashida niombe, ama nisaidie kwa maombi, kuna kitu inanisukuma. Unajua kuna mwingine utamwambia aki, nisaidie tu na maombi. Aki, niko na shida. I am struggling na immorality. Praise the name of the Lord. Sasa ataanza kuanza God na immorality. Praise the name of the Lord. So when you tell someone ambayo ni wa ufalme mwingine, ataanza kukujudge na kukuongea.
Na kukufanya mambo ambazo angefaa afanye. But when you go to speak to someone of your own kind, atakusaidia. Praise the name of the Lord. Kwa sababu anajua amri za ufalme hazituruhusu to judge. Praise the name of the Lord. Amri za ufalme hazituruhusu we judge others. Because the Bible says, judge not so that you will not be judged. Praise the name of the Lord. The Bible also says that in the book of James 5, that the prayers of, let me read that. Nisiseme mambo zangu. Praise the name of the Lord. When you seek, yes. Because when you seek from the family, huh? Inasema ya kwamba in the book of James 5:16 inasema ya kwamba confess your faults one to another. Si mimi nimesema, si ni Biblia. Confess your faults one to another and pray one for another that he may be healed. The effectual fervent prayers of a righteous man availeth much. Praise the name of the Lord. So tunapo ambiana shida zetu, we will avail much. Praise the name of the Lord. And that is why hata kwa kanisa usiteseke, mumama ambao uko hapa mna mbaba, usiteseke ukiwa hapa, usiteseke tukiwa hapa. Praise the name of the Lord. Shika Mama Njoki mkono, mwambie dada yangu, ninapitia hii na hii, tuaminiane kwa maombi ya kwamba hii kitu itaacha kunisumbua. Praise the name of the Lord. Because the Bible says that the effectual fervent prayer of a righteous man availeth what? Availeth much. Hallelujah. And also something else. Hawezi kuwa mtu wa kutafuta msaada kama wewe hupeani msaada. Ndũngĩkorwo we hingo ciothe nowe wendaga gũteithio. Invest yourself in others. Hallelujah. Usikuwe ati kanisa ikiisha nikabaki tu nyau, hata utaki hata kusalimia mwingine. So hata wewe hautakuwa wa msaada kwa mwingine. Praise the name of the Lord. So weka emotion zako kwa watu. Praise the name of the Lord. There is a preacher who said that the great investment you can do is investing in men. Praise the name of the Lord. So kanisa isiishe tu hata usalimii watu sababu uko na haraka sana na hata hakuna mahali unaenda. Praise the name of the Lord. Salimia mtu, mwambie yeye umekuwa aje. Praise the name of the Lord. Hapo tu ndio Mungu atakwambia, mwambie akuombee. Hallelujah. So kuwa mtu wa ambaye anapeana, ana show kindness kwa watu. Kuwa mtu ambaye ana show upendo kwa mtu mwingine. Kuwa mtu ambaye anaonyesha wengine anawajali. And you even in that day of affliction, hao watu watakujali. Praise the name of the Lord. Unajua there is that friend ambaye ukimpigia simu umwambie niko hivi na hivi, anakushughulikianga either kwa maombi ama kwa physical ways. Na kuna rafiki utamwambia, hata kuna wengine wanakuambia nitakupigia baadaye, lakini huo mtu will never call you, sababu anaona huyu mtu anataka kuniongeza mashida zake na mimi niko na mashida zangu. Praise the name of the Lord. And kuna huo friend ambayo siku yake ya ugumu ulikuwa na yeye, unadhani siku yako ya ugumu hata kushikia. And you need a man to help you to go to the next level of destiny. Praise the name of the Lord. So if you don't invest in men, you will not go to the next level. Praise the name of the Lord. Mungu hawezi shuka akuje ati akuambilie kazi mahali. Ni Mungu, ni mtu ambaye anakujali. Na hata saa hii najua ukikaa hivi chini, kuna mtu ambaye unaona nikisikia kazi mahali naweza muitia. Bwana Yesu apewe sifa. Na huo mtu si mtu tu bure.
Ni mtu ambaye alikusaidia kwa jambo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. So na wewe ujiulizange, mimi nasaidianga watu ati mimi nikihitaji msaada wanaweza wakanisaidia? Praise the name of the Lord. So if you ukiinvest na watu, hata hao watu watakusaidia. Praise the name of the Lord. Na mkishikana mikono, eh? Paulo na Sila waliombewa na kanisa, milango ikafanya nini? Si kuna wengine hata kwa hii kanisa, na I'm not judging or I'm not saying anything, eh? Kuna mtu ambaye anaweza kosa kukuja siku Sunday fulani, hata sisi tumuombee kama kanisa, si ni ukweli? Because that someone is a blessing also to our lives. Hallelujah. So Paulo na Sila kwa sababu walikuwa wa baraka katika kanisa, ndio maana walipotiwa gereza, kanisa ilisikia lazima tukeshe na tuombe hao watu wafunguliwe. Praise the name of the Lord. So ujue hiyo mateso unapitia, kuna kanisa inaweza shikana ikuombee hiyo mateso iishe. Je, wewe do you deserve kuombewa? Praise the name of the Lord. Are we together? And also jua ya kwamba ukifanya relation, fanya, yani you fanya relationship with men ambao watakusaidia. Hallelujah. Usifanye tu na watu hohehahe. Praise the name of the Lord. Sometimes I'm proud of my husband because kama ile siku alikuwa sijui anaenda akaambiwa aende abebe mzungu. Alioga hadi nikamuuliza, kwani umeenda? Akaniambia, unajua those are men of greatness. Huwezi enda tu hivyo umenyeshewa. Hallelujah. So ukiona mtu ni mtu ako na key ya greatness, ati anaweza sign hivi na kukue, invest yourself in that relationship. Hallelujah. Kama ni kuaminika, aminikia hiyo relationship. Hallelujah. Eno no usemanie na gitonga Faith, si ndio Faith? Mpaka unasikia nafaa ninyenyekee, huyu mtu anaweza nisaidia siku moja. Praise the name of the Lord. And you need such men in your life. Hallelujah. So may God help us also to discern. Ukikutana na mtu, huu mtu ni mtu ambaye anaweza akanipeleka kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa. My last point as I wind up. I don't know even the time. My last point as I wind up is you involve the man of God in your life. Involve the prophet in your life. Hallelujah. Utafute nabii wa maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You need a certain prophet in your life. Hallelujah. You know, Faith, hebu nitafutie hiyo maandiko. Sijui ama iko Joel ama Amos, iko, I think in one of those books. Ambayo inasema there is nothing that God does without involving his prophets. Hallelujah. So know that kuinuka kwako Mungu anaweza akaonyesha nabii wako. Na hata ndio maana unasikia nabii anasema kuna mtu atainuliwa katika hii nyumba. Praise the name of the Lord. Do not take those words too easy. Ukijua unahitaji kuinuka, inuka na huo nabii useme ndio mimi hapa nataka niinuke. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So involve the prophet in your life. Hallelujah. Iko? Amen. So jua ya kwamba manabii wanakuanga wamoja na Mungu. Hallelujah.
Know that the prophets are one with God. Hallelujah. And God cannot do anything without involving the prophet. Hallelujah. So, unapopitia hiyo ugumu, jua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaambia hata praise the name of the Lord. Kuna ule mtu unasikianga nabii akisema, huyo mtu nilisikia mambo yake si mzuri. Praise the name of the Lord. If you ask him, he will tell you. There is mama fulani nasikia mambo yake imwendei vizuri. Praise the name of the Lord. Ama unasikia akisema mama fulani atasaidiwa na Mungu, atapata pesa mingi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu analifanya bila kuambia nabii wake. Bwana Yesu apewe sifa. So when you are afflicted, unapopitia mateso na magumu, jua ya kwamba nabii wako ashaambiwa na Mungu. Hallelujah. So ni wewe umruhusu akaweza kuinvolve Mungu na aweze kuinvolve hiyo relationship yake na ama hiyo connection yake na Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So usikae tu nyumbani ati mimi nasikia unajua kuna watu unasikianga ati wakisema ati unajua nimekuwa napitia mambo magumu ndio tu nilikuwa nimekaa nyumbani nifikirie hiyo mambo vile itaenda. Bwana Yesu apewe sifa. But I'm here to tell you, do not stay at home. Involve the prophet of God. Ambia nabii wa Mungu, hii mambo iniendei vizuri, kuja uniombee. Hallelujah. Hapo tu in the book of James inasema ambaye ako kwa kitanda aite wazee wa kanisa wa muanoint, wa muombee atoke katika hiyo kitanda. Bwana Yesu apewe sifa. So usikae tu hivyo na mateso, ambia nabii. Hallelujah. Ambia nabii, speak a word unto my life. Hallelujah. Nisaidie kubeba hii mzigo. Praise the name of the Lord. You know, a prophet is someone who will help you carry your cross. Na ndio maana hata ukileta dhabihu hapa, unakuanga unaleta msalaba yako, usaidiwe na nabii kubeba hiyo msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana si kila mtu anaruhusiwa kukula hapa. Because nabii tu ndiye anaruhusiwa, ndio akusaidie kubeba hiyo msalaba ya shida ya pesa. Haleluya. So ukimpatia saka zako, unamruhusu kwa maisha yako atikura hiyo kidogo na we unisaidie kuniombea nitoke katika hii shida. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana katika Malaki 3:10 tunaambiwa tulete saka zetu kwa, hatuambiwi tupeleke kwa Mungu. Tunaambiwa tulete wapi? Kwa madhabahu. Na kwa madhabahu kuna nabii. Ndio nabii akule hiyo fungu la 10 akusaidie kubeba hiyo mzigo ya ugonjwa iko kwa boma yako. Akusaidie kubeba hiyo misirini ambayo inatokeanga kwa pesa zako hata huwezi zisimamisha kwa mikono. Lakini watu hawatakangi hiyo. Watu wanasemanga, mi unajua naweza piga magoti na niombee tu nyumbani. Hallelujah. Can we rise up on our feet as we wind up? Oh God, oh God. Oh, ah, yeah, ah, yeah, ah, yeah, ah, yeah. Oh God, oh God. Ooh, you are able. Holy, you are holy. You are holy. Holy, you are holy. Yeah. Lamb of God, you are seated at the right hand
of the Father. You are holy, holy, you are holy.
God is able to do Just what he says he will do. Yeah. He's gonna fulfill every promise to you. Don't give up on God, 'cause he won't give up on you. He's able. Hey, God is able. God is able. God is able.
To do
God is able to do what he says he can do.
he will do.
God is able to help you exceedingly abundantly above all you have prayed for.
Promise to you.
Oh, don't give up on God, 'cause he won't give up on you. He's able. Oh, surrender yourself unto God as we make a prayer. Surrender yourself unto God as we make a prayer. As we make a prayer. You are the one who knows your affliction. Ni wewe unajua mateso unayoyapitia. Oh, fanya ibada. Fanya ibada. Fanya ibada. Ambia Mungu na iwe maombi. Ambia Mungu na iwe maombi. Ambia Mungu na iwe maombi. Nakutazamia Bwana, na iwe maombi. Ninakutazamia mwamba wangu. You are able to do what only you can do. You are able to do exceedingly abundantly above all of what I can imagine. Oh, you are able, Jesus. Na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. I want to hear a church who prays. I want to hear a church that prays. I have told you that only hunger and passion. Ukijua tu kuna Mungu ambaye ako juu yako, ambaye anaweza kutoa katika hiyo shida, utafungua kinywa chako, utazame msalaba, uambie Mungu, I look unto you, Jesus. Now I'm looking unto you, Jesus, about this situation, about the situation in my house. I am looking my eyes unto you. I am gazing upon you. I am gazing upon Jesus to turn my affliction, to deliver me all. Oh, na iwe maombi kwako, na iwe maombi Yesu wewe.
Maombi
Oh, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. Oh, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. Na iwe, na iwe,
na iwe maombi
oh, na iwe maombi, na iwe ibada,
maombi kwako,
na iwe maombi. Bwana, naleta maombi kwa ajili ya hii pito nalopitia Bwana.
kwako,
Oh, na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako. Na iwe, na iwe, na iwe.
ni kwako,
Bwana, nisaidie nikaleta maombi. Help me to commit prayers, God. Help me, God, to commit myself unto you.
maombi kwako,
The spirit is willing, but the flesh is weak. Roho inataka nikaombe, lakini mwili ni mdhaifu Bwana. Mwili ni mdhaifu Yawe. Nisaidie Bwana. Ni wewe tu unaweza nisaidia Bwana. Ni wewe tu unaweza nisaidia. Nikaweza kuomba, nikaweza kuomba. Hata wewe Yesu uliomba, uliomba kwa ajili ya mateso yako, uliomba kwa ajili ya mateso ya Golgotha. Nisaidie nikaombe, nisaidie Bwana, nikaweza kuomba. Bwana, Nisaidie nijinyime, nipeleke maombi kwako, nisaidie kujinyima, nisaidie Bwana, that I may deny myself.
Maombi kwako.
Help me to deny self and commit myself wholly to you, Lord, so that God, I may be someone who will live a victorious life. Niweze kuishi maisha ya ushindi. Oh Baba, oh, na iwe maombi Yesu, na iwe maombi Bwana, Bwana na iwe maombi, Bwana na iwe maombi, Bwana na iwe maombi. Oh Bwana, Bwana ninaomba Bwana, ninaomba nguvu Bwana, Bwana naomba unisaidie. Mimi siwezi Bwana, bila wewe siwezi. Hili jambo linataka kunimaliza, hili jambo linataka kuacha limemaliza maisha yangu. Bwana nisaidie, niombe. Kwa maombi walishinda yote, kwa maombi walishinda yote. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Ela Shadabayande, Eliade Shabelandia, Elimela Kimbelandia. Oh Bwana nisaidie, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi. Oh,
Nifanane nawe, nifanane nawe, maombi yangu
nifanane nawe. Uliweza kushinda yote Bwana. You overcome the devil. God, you have said that do not be worried. Though this world may have many tribulations, Jesus has overcome the world.
unifinyange,
Help me, Jesus, to overcome this world, to overcome the tribulations of this world.
Farao,
Oh God, oh Jesus, Jesus, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tukaweza kuovercome all the tribulation of this world.
acha yangu nifanane nawe, nifanane nawe,
Help us, Jesus, so that we may stand firm in righteousness, in salvation.
nifanye
Oh God,
kama
wewe unifinyange,
unifinyange, oh, unifinya, wakinitazama
unifinyange, wakinitazama wakuone wewe,
wakuone wewe, unifinyange,
oh,
unifinyange,
you have the power. You have been given authority and the power to overcome all the power of the enemy.
nifanye
Overcome the enemy.
wewe unifinyange,
Usikubali utoke kwa hii nyumba vile uliingia. Ambia Mungu, Bwana umenipa nguvu na mamlaka nikaweza kushinda adui, na mimi ninachukua usukani.
unifinyange, oh, wakinitazama wakuone wewe,
I take up my mantle. I take up my place. I take up that power, the power that is in me to overcome every trouble, to overcome every power of the enemy. Oh, my Father, my God, I, Jehovah King of all glory, come before you, my Father.
oh, nifanye
God, I pray that God let every power of the enemy, God, be under my feet in the name of Jesus.
kama
Bwana, ninatangaza kila mmoja mahala hapa, kila mumama anayepitia nguvu za giza, Bwana, ninateketeza every god of the enemy in the name of Jesus. I overcome every power of the enemy. I use the blood of Jesus. I use the ministry of the blood of Jesus. I overcome that enemy in the name of Jesus. Kila mtu ambaye amefungwa na minyororo ya giza na minyororo ya utumwa wa giza, Bwana, ninateketeza hiyo madhabahu, ninatengeneza hiyo minyororo, ninaiteketeza kwa damu ya Yesu. Ninatangaza akawe huru katika jina la Yesu Kristo, na huu mama afunguliwe, afanye kazi ya Bwana.
Wamama ndio waliyepeleka huduma ya Yesu mbele, na mimi ninatangaza wamama wa hii madhabahu wakapeleke, watumike kupeleka, sio kubomoa. Bwana, ninateketeza every spirit of Sanballat, every spirit of Tobiah. Oh, be gone, be loose in the name of Jesus. Whatever we shall bind in this earth, even in heaven, it is bound. I bind every power of the evil one ambayo inatufunga tusitumike, tusifanye kazi ya Bwana. Leka mayatanana, elekombedanana, eliatamaatana, elekededede, eliakadadada, eleshekededede, eliatedede. I bind you, Satan. You have no power. You have no authority over my life. Oh, hey, unifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, unifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Bwana, ninaomba Bwana utufinyange. Bwana, ninaomba Bwana, Bwana, tunapoleta nabii, tunaporuhusu nabii anene affliction zetu, Bwana utusaidie. Oh.
Endelea kuomba, endelea kumwamini Bwana, endelea kumulilia Bwana, endelea kumulilia Bwana. Get serious in prayers, get serious in prayers. Ingia kilindini katika maombezi. Kuna mtu atamuita Bwana. Reka maganda basata, reka baba boshata maganda, reka baba boshata.
Oh, Katabarababo, Karababo, Makatarababo, Karababo, Yekatabarabababo, Karababo, Makatarababo, Sheketerebo, Karababo, Yekatarababa, Handerebo,
Somebody call the name of Jesus. Maandiko imesema tumuite. Endelea kumuita, inua sauti. Rababababababa, reka baba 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 baba, satoka bagande basiata. In the mighty name of Jesus. Manda la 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 basata.
Yerababo, Shekarababa, Handerebo.
Reka baba baba. Tukiwa katika ile hali ya maombi, maandiko imeuliza hivi, is any among you who is afflicted, let him pray. Ya Kiswahili inasema kuna mtu kati yenu aliyeona mabaya ama aliyepatikana na mabaya na aombe. Watu wa Ngai, kuna wakati tunajipata ya kwamba kuna mambo yametupata. Maandiko maroria ni kuri mundu gatagatĩ-inĩ kanyu, kuna mtu katikati yenu ambaye amepatwa na mabaya, ambaye amepatwa na shida, ambaye kuna kitu ambacho anapitia, anasikia moyo wake uko chini. Maandiko marauga mundu ucio ni ahoe, huyo mtu aombe. Nataka tuchukue dakika kama 5 tunapomalizia. Kama kuna mtu kati yenu, mtu ambaye anasikia nimesukumwa, mtu anasikia kuna mambo yamenipata, sijui ataniachilia namna gani, mtu ambaye anasikia nimesongwa, mtu ambaye anasikia ndimutindike, maandiko maroria ni kuri mundu ta ũcio gatagatĩ-inĩ kanyu ũraigua nĩ mũtindĩke, nake nĩ ahoe. Inua tu sauti yako. Sijui ni nini nimekusukuma, sijui ni nini nimesukuma nyumba yako, sijui ni nini nimesukuma maisha yako, sijui ni nini ambacho kinafanya hata maombi yako yameenda chini. Ndiramenya nĩkĩ gĩgũtindĩkĩte, lakini maandiko inamsema kama kuna mtu ambaye ako kati yenu anasikia ako na mabaya, mtu ambaye amesukumwa, maandiko inaruhusu aombe. Inua sauti yako, mwambie Bwana, niko katikati ya dhoruba. Mwambie Bwana, niko katikati ya mateso. Mwambie Bwana, niko katikati ya vita. Leka baganda bazaya. Can somebody pray? Can somebody lift up your voice? Lamekantaya leka baganda nikore maũndũ Ngai.
Kuna mambo yametusukuma tuangalie wapi Bwana, kuna mambo yametusonga tuende wapi Bwana, lakini maandiko inasema na tuombe. Ngai nĩtwahoya Bwana, tunaomba. Oh my God, kuna watu wanasikia wako katikati, they are midst of their trouble, wako katikati ya mateso. Kuna mtu ameona mabaya.
Oh, la masana la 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 basiata. Reka mama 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 seta bagande. Reka mama mama shata baganda bazaya. Kama kuna mtu ameona mabaya, kama kuna mtu amesukumwa, kama kuna mtu ambaye anasikia amekimbizwa, ma nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua nĩ mũtindĩke, nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua ruo rwa na thĩinĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua tangĩkua ngoro, nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua tangĩehera. Kuna mtu anasikia, Baba, niko karibu kuosha nyavu niondoke, niko karibu kukata tamaa, niko karibu kuachilia. Oh my Father, maandiko imetuambia mateso ya mwenye haki ni mengi. Oh my God, the troubles are many, the burdens are too heavy for me to bear.
Oh God, mwambie Bwana ingilia maisha yangu, mwambie Bwana intervene, mwambie Bwana ingilia kati, ingilia kati ndoa, ingilia kati kazi. Lord my Father, ukikosa kuingilia kati, Ngai warega gũka.
Oh, shada nina badaba. Reka mama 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 mama. Oh, thank you Jesus. Bwana ni asante. Naomba tuweze kusimama tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Kama unaweza ukasimama, just lift up your hands before the Lord. Anyone among you who is afflicted, kuna mmoja kati yenu aliyeonewa, aliyeona mabaya. Kunaye kati yenu aliyeonewa. Tumeinua mikono yetu Bwana as a sign of surrender, that you may take over, Lord, that you may take over, Lord. Ngai oerera gatagatĩ-inĩ ka mbara ici Mwathani. Bwana, ingilia kati hizi vita in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Na ajili ya Bwana aingilie kati maisha yako leo. Naomba Bwana kama kuhani wake akubali kuingilia kati hali za maisha yako, hata kama unapitia katika moto, may the Lord intervene now. May the Lord intervene now in your troubles. May the Lord intervene now. Naomba malaika washuke wanaohusika. Naomba uwepo wa Bwana ushuke unaohusika. Mahali kunahitajika mkono wa Bwana ushuke sasa.
Kuna mahali tunasema Bwana, usipoingilia kati, Jehova nitaachilia. Na ninaomba siku ya leo kuria Ngai arabatara kuingĩrĩra aingĩrĩre, kuria Ngai arabatara kuingĩrĩra aingĩrĩre,
Nasema kule ambako Bwana anahitajika kukuja akuje leo. Nasema kule ambako Bwana anahitajika kuingilia kati aingilie sasa. Ninaachilia mbingu juu yako leo. Leka baganda. Burdens are being lifted now in the mighty name of Jesus. Leka baganda bazaya. Shata baganda basataba.
kuria Ngai arabatara kuingĩrĩra, Ngai aingĩrĩre kuma ndagĩka ĩno. Shadalalala. Inanananana. Shalelelele basata. Kuna mtu alijipata na hali katika nyumba hii.
Urigagwo kana ũgakua na wonje ũcio, lakini Bwana.
The Lord, Mungu anaingilia kati. Mungu anaingilia kati.
Mungu anaingilia kati. Take over, Lord. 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 Kuna wengine wanalia katika mioyo yao. Kũrĩ na kĩrĩro ngoro-inĩ cia andũ aingĩ.
That the Lord, you take over. Baba, ninaleta watumishi wako vile wameinua mikono mbele zako, ninawaleta mbele zako kama mtumishi wako, whatever they are going through, kile ambacho wanapitia, kwa sababu neno lako ni sawasawa na mapito ambayo tunapitia. Ngai waragia kiugo nĩ tondũ wa ũrĩa kĩrĩa tũragerera, waragia kiugo nĩ tondũ nĩ ũrorete ũkarora ngoro citũ ũrĩa ihana. Na siku ya leo Bwana, kila masumbuko ambayo yako katika moyo, ambao wanashinda watalipa nyumba namna gani, watakula namna gani, maisha yao itakuwa namna gani, na achilia nguvu za Bwana, hinya wa Ngai ũrĩa ũteithagia mũndũ ũrĩa wĩna mwĩrĩ na thakame akoimĩra e mũhotani. Nasema nguvu za Bwana ambazo zinasaidia mwanadamu aliye mwili na damu akaweza kutokea katika moto. Hizo nguvu ziko katika madhabahu haya, zikusaidie sasa. Pokea neema.
Receive that grace.
Receive that grace. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, ikutolee mbali, ikutolee mbali.
My God. The Bible says, and I will shake the heavens.
Nitatingiza mbingu na ardhi na zitatoa mazao. Lord, in the name of Jesus, tunapokea mazao yetu siku ya leo. Nabariki watumishi wako kutoka siku ya leo, their life shall never be the same again. Mizigo iliyo katika mabega zao ninaiondoa sasa. Mateso yaliyo juu ya maisha yao naitoa sasa. Laana zilizojaa katika anga zao ninaziondoa kwa mamlaka. Kila ulemavu katika maisha, wanapojaribu kusonga, mateso yanainuka. Natangaza leo in the mighty name of Jesus, chochote walichovishwa katika ulimwengu wa rohoni, kĩrĩa gĩothe mahumbirwo thĩ ya kĩroho-inĩ ndiyo maisha yao yaathirike, ninakiondoa sasa, and by fire, by force, nateketeza kila nguvu za uchawi, kila nguvu za uchawi na mamlaka ya kipepo, yakamate moto, yakamate moto, yaachilie maisha ya mtu hapa, yaweke, yaachilie maisha ya mtu hapa, in the mighty name of Jesus.
Na kutoka leo tunatangaza maisha yetu yako huru na yameachiliwa kwa jina la Baba,
la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tunaamini, sema amen. Inua mkono moja wa kulia, tuombee madhabahu. Ngai nĩ ndarehe kĩgongona gĩkĩ, naleta madhabahu mbele zako siku ya leo. Natangaza kama kuna nguvu zinapigana na madhabahu siku ya leo, natangaza kwa siku 7 lazima zitanyenyekea. Kama kuna mwanadamu aliyeinua pepo zake, aliyeinua uchawi wake, apigane na madhabahu, na achilia siku 7 za mateso katika jina la Bwana, katika jina la Bwana ninainua nguvu za Bwana, oh my Father, kinyume na tawala zote zipiganazo na madhabahu. Na kutoka siku ya leo ninaachilia hukumu kwa kila roho, kwa kila mwanadamu, kwa kila madhabahu inayopigana na faith manifestation. Kwa jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen, amen, amen. Tunaweza pata nafasi tukaweze kukaa chini in the presence of God.
What a powerful sermon. What a powerful sermon. Hallelujah. Ni nani amebarikiwa? Hata bila ya kuuliza sana. Najua tumebarikiwa. Amen. Na Mungu amemtumia mtumishi wake kwa njia kubwa. That was powerful. Amen. Hallelujah. Na kama hujabarikiwa lazima labda ukuwe na pepo. Na ikuwe mbaya sana. Ũngĩkorwo ũtanarathimwo na ũngĩkorwo ũtanarĩrio nĩ Ngai, kama kawe ona ndũrabatara kũhoerwo nĩ mũtungatĩri, labda ufanyiwe ibada. Bwana atukuzwe. Tumebarikiwa na tumemsikia Mungu. Sema amen. Nataka kuleta matangazo kidogo, alafu tuweze kumalizia ibada zetu, na Bwana ataweza kutubariki sana. Amen. Barikiwe sana. Pigie Minister John makofi mazuri.